Wow, mtazamaji wangu, what a beautiful Sunday that the Lord has given unto us. The word of God tells us in the book of Psalms 118. We can all be there. If you have your Bible in your house there, let's all open Psalms 118, verse 24. The word of God says, "This is the day that the Lord has made. We will rejoice and will be glad in it." So I'm so sure today you will rejoice, you'll be glad in it. God has really blessed us. I believe the whole week you've enjoyed the favor of God because He has promised us that He daily loadeth us with benefit according to Psalm 68:19. So karibu kwenye show hii yetu ya siku ya leo. Ningependa tu kuwakaribisheni kwa sababu tunajua hii ndio show maarufu ya The Conqueror Show ndani ya Fix Television. Lakini kabla ya kuanza kipindi yetu rasmi siku ya leo, ningependa kuanza na maombi kwa sababu msingi wetu wa kipindi hiki ni kumtumainia Mungu aishie milele na milele. Kwa hivyo mahali huko, tafadhali tutulie tupate kuomba. Baba, tunasema ni asante, umekuwa mwema kwetu. Kweli leo ni siku njema ambayo umeifanya, tunafurahia, tunaisherekea. Ni siku kubwa kabisa Mungu wangu, na vile vile tunakushukuru ya kwamba umekuwa mwaminifu kwetu because Lord, the whole of this week you have daily loaded us with benefits, oh Lord. That's why we have become in your house, we have become what we are, and we have come to your house, Rock of Ages. Now for this show today, we ask you to take over, Lord, and may the testimony of our guests this wonderful day bring a blessing in the life of your people. We thank you, we bless you in Jesus Christ's precious name. Amen.
Amen.
Amen. Natumai kwamba mtazamaji wangu, hiyo imekuwa ni amina na ni amina kabisa. Kwa hivyo karibu tena. Mimi ni Phanice Favour, msimamizi wa kipindi hiki chetu cha The Conqueror Show ndani ya Fix Television. We can fix it. Nakumbuka juma iliyopita tulijadiliana tukaona kwamba mwaka umeanza vema na sote lazima tukue conquerors kwa kufuata neno la Mungu, kutafakari neno la Mungu na kuzungumza na kutumainia kwa neno la Mungu, kwa sababu hakuna tumainio lingine. Na nikawa pia nimewaahidi watazamaji wangu wa kwamba nitawaleteni ndani ya nyumba leo mgeni ambaye ni mtu nayemjua, anayemwenzi Mungu na alianza kumpenda Mungu akiwa bado ni mdogo. Mgeni wetu siku ya leo yuko ndani ya nyumba na ningependa tu kumpatia fursa hii ajitambulishe, atuelezee yeye ni nani na anatoka maeneo gani. Karibu sana mgeni wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Karibu sana.
Asante, asante wapendwa wenzangu, asubuhi ya leo namshukuru Mungu. Sichukulii kuwa jambo la kawaida kwa mimi kuwa mahali hapa. Najua imemgharimu Mwenyezi Mungu mkono wake mkuu, ndiposa nimefika mahali hapa na nampenda Mungu sana. Host, nakushukuru sana kwa kunialika kwa hii kipindi asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mungu ni mwaminifu na namshukuru kwa hayo yote.
Amen.
Kwa majina naitwa Millicent Precious Oduol. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, nampenda Yesu sana mahali maana amenitoa mahali. Yaani nashukuru Mungu sababu amenitoa very far. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema, amenitoa very far na nitaendelea kumuishia na nitaendelea kumpenda sana.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Asante sana dada yetu Millicent Precious. Tungependa tu tuelezee kwa ufupi unatokea maeneo yapi, ili watazamaji wangu wakuelewa unatokea maeneo yapi, ndio uweze kuwa wa baraka kwao na ile ushuhuda ambayo Bwana ametenda ndani ya maisha yako.
Okay, namshukuru Mungu sana. Mimi ni mzaliwa wa Migori. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Natoka kule pande za Migori, lakini namshukuru Mungu sababu ni kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Mungu ameniwezesha, niko sahi kule Malindi ambapo Mungu amenibariki na kazi. Nafanya kazi kule katika shule moja ambayo inaitwa Shomela Secondary School kama secretary, na pia nashiriki pale Winners Chapel, na mimi ni mwimbaji na namshukuru Mungu sana.
Amen.
Amen.
Karibu sana.
Amen.
Bwana akubariki. So ningependa tu utuelezee tuweze kujua ya kwamba Mungu amekutendea yapi katika maisha yako ili uweze kuwa wa baraka kwa watazamaji wetu siku ya leo, kwa sababu Mimi ninavyokujua ni kwamba umepitia mambo mengi, lakini ulipompokea Yesu ukasimama na yeye, amekuwa wa baraka kwako, ndiposa umefika umbali huu. Najua amekuwa Ebeneza kwa maisha yako. Kwa hivyo karibu tuelezee watazamaji wetu wapate tu kuelewa ni yapi Mungu amekutendea tangu uokoke, na je, ni mambo gani haya ambayo umekonka katika maisha yako, ili watazamaji wetu, labda kuna mtu mahali anapitia mambo ambayo umepitia pia yeye aweze kuhimizika na kujua kwamba kweli Mungu anaweza akayatenda. Karibu sana.
Asante sana, namshukuru Mungu kama jinsi host wetu ameeleza kwamba Mungu amenitoa mbali na ni hakika imemgharimu Mungu mkono wake, ndiposa niko mahali ambapo nimefika, na utukufu wote umrejee Bwana. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu niliokoka nikiwa form 2 na ni kitambo sana. Bwana asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilimpokea katika maisha yangu, sikujichanganya na mambo ya ulimwengu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilimpokea huyu Mungu na nimetembea na Mungu na nimeona ushindi wake katika maisha yangu. Biblia inasema kwamba many are the afflictions of the righteous, but God delivereth them from them all.
Yeah, true. Amen.
Bwana asifiwe. So asubuhi ya leo ningependa kusema nimepitia mambo mengi katika maisha yangu ya wokovu, lakini namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa Ebeneza na ataendelea kukuwa Ebeneza siku zote za maisha yangu.
Amen.
Niliokoka, Mungu akanisaidia nikaweza kusoma shule ya upili nikamaliza, nikasoma, nikaenda college nikamaliza, nikafanya secretarial studies. Mungu akanisaidia, nilikuwa napenda Mungu sana na namshukuru Mungu.
Amen. Amen.
Nilipomaliza kosi yangu ya secretarial, Mungu aliweza kunibariki na kazi, na mpaka sasa hivi Mungu ameweza kunibariki na kazi, bado nafanya kazi na pia ni mfanyi biashara, na Mungu anaendelea kunibariki hatua kwa hatua.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Proverbs 4:18, the path of the righteous one shineth like a keeps on shining more and more until the perfect day.
Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu amekuwa mwema katika maisha yangu. Mungu alinibariki na pia nikaolewa, si kuolewa barabarani. Bwana asifiwe, na si kupitia dirishani.
Amen.
Bwana asifiwe. Mungu alinisaidia na I was gloriously wedded.
Amen.
Bwana asifiwe. Ni kwa utukufu wa huyu Mungu.
Amen.
Mungu amenisaidia. Nilikuwa naishi maisha sikuwa nayo, lakini kwa sababu nilijitolea kumtumikia huyu Mungu, Mungu amenibariki na amenifanya ninang'ara kama dhahabu. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Nampenda Mungu sana kwa sababu yeye ni mwema.
Wow. Kabla tushikilie hapo tuelewe hiyo mambo, umeongea hapo mambo ya you are gloriously wedded. Ningependa kwanza kabisa utuelezee labda katika familia yenu mko watoto wangapi, wewe ni wangapi, ndio watazamaji wetu wapate kukuelewa zaidi kabla utuelezee zaidi ya yale ambayo umetaja kwamba gloriously wedded, kwa sababu tunajua kwa dunia ya sasa watu wanapenda tu come we stay na zinafika mahali zinavunjika vunjika. So tuelezee kwanza kuhusu familia yenyu, wewe ni wangapi, mambo kama hayo. Karibu sana Bi Millicent.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa wazazi wetu, nawapenda sana my parents Fredrick and Joan Anyango.
Amen.
Mungu aliweza kuwabariki na watoto wanane, vijana wawili, wasichana wasita. Bwana asifiwe. Na namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema.
Amen. Amen.
Mungu alitubariki na wazazi wazuri na ametubariki kama warembo. Kwa familia yetu tunapenda Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tujaona mtu ambaye anatumikia shetani. Kila mmoja wetu tunapenda Mungu, tunaendelea kumtumikia Mungu na tunapenda Mungu na tunaona Mungu akirembesha maisha yetu, akitufanya tukiwa baraka kwa wengi.
Amen. Wow.
Mungu ametufanya, yani tulikuwa watu ambao tunachekwa, tumedharauliwa, lakini kwa sababu ya huyu Mungu, Mungu alipanguza machozi yetu na ametufanya tumekuwa watu wako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Biblia inasema kwamba Mungu, look unto me. Bwana asifiwe. In the book of Psalms, look unto me and you shall never be put to shame.
Amen.
Bwana asifiwe. They looked unto him and they were never put to shame, and their faces they were enlightened.
Amen.
Bwana asifiwe. Sana namshukuru Mungu kwa sababu Mungu amefanya nyuso zetu zimerembeka kwa sababu tumekuwa tukimtumikia sana.
Amen. Amen. Amen.
Amekuwa Mungu ambaye amekuwa akituondoa kwa hatua hadi hatua nyingine. Na najua kwamba yeye ni Mungu ambaye hataweza kutuacha, atazidi kutubariki na atazidi kutuinua.
Amen.
Na asubuhi ya leo ningependa kuwahimiza kwamba muendelee kumpenda huyu Mungu, kwa sababu Mungu amesema kwamba yeye ni Mungu ambaye anabariki wale ambao wanampenda.
Wow. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati ambapo unamtafuta Mungu ataonekana.
Amen.
Bwana asifiwe. Wakati ambapo unabisha Mungu atakufungulia.
Amen.
Wewe just be connected to him. Na Mungu ataondoa machozi yako, Mungu atakubariki, Mungu atafanya uwe ule mtu ambao ulitaka kuwa katika maisha yako.
Amen.
Na wengi sana watatamani maisha yako na wataweza Kukuja kujua huyu Mungu na watabarikiwa, na Mungu pia atakubariki na Mungu ataweza kuvisha yale mema yote ambayo alikuwa amekupangia.
Amen. Amen. Wow, mtazamaji wangu, nataka kuamini ya kwamba unaendelea kubarikiwa katika hii show yetu, kwa sababu kweli ukiishi na kumpenda Mungu anakutengeneza na anakufanya unang'ara zaidi ya dhahabu. Ndiposa hii Conqueror Show itawafanya watazamaji wetu mwelewe Mungu ni nani na ni nini anaweza akatenda katika maisha ya watu. Na vile vile nimesoma Biblia nikaelewa kwamba Mungu is not a respecter of persons. Kwa hivyo kama alinitendea mimi, amemtendea dada Millicent, hata wewe hapo atakutendea. So tukirudi kwako tena Bi Millicent, ningependa tu tuelezee zaidi kuhusiana na hiyo glorious wedding, kwa sababu tunajua kwamba kwa hii dunia ya saa hii kumekuwa na issues mingi, haswa kwa hii mambo ya ndoa. Watu ni kama hawaishi vema, wanapitia mambo ambayo unasikia mme ameua mke wake, mara mke ametoroka ama amemuua mme wake. So tuelezee tu kidogo yale ambayo umeona Mungu amekutendea, ili watazamaji wangu, labda kuna mtu anapitia mambo ambayo hayaendi vizuri katika ndoa yake, aweze kuhimizika kwa Bwana katika mwaka huu ambao Mungu ametuahidi neema yake na kibali maradufu. Karibu sana.
Haleluya, namshukuru Mungu kwa hii fursa tena ambao Mungu amenipa ili niweze kuwahimiza. Mi ningependa tu kumshukuru Mungu kwa sababu mimi gloriously wedded inamaanisha kwamba niliweka Mungu to be the center of everything in my marriage. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni mtu ambao napenda Mungu na najua kwamba si kwa sababu mimi ni mzuri ama mzee wa ama my husband is good.
Amen.
Bwana asifiwe. It's because of God's mercies.
Amen.
Bwana asifiwe. Na kila siku kama unajua uko katika ndoa, ni vizuri sana ukuwa unaombea bwanako.
Amen.
Usiseme kwa sababu ati bwanangu ameokoka. Kwa ukiombea bwanako kila siku unamwambia Mungu, endelea kucover my husband with the blood of Jesus.
Amen.
God touches her to continue being connected to you. Bwana asifiwe. Wakati ambapo the heart of your husband will continue being connected to the maker, Mungu ataweza kufanya makuu katika maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe. Hata kama unapitia changamoto gani, Mungu ataweza kuwapigania.
Amen.
Bwana asifiwe. Let God be the center in your marriage.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimeona wakati ambapo uko katika ndoa, mpende mume wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiende kando kando, hata kama mnapitia magumu katika ndoa yenu. For example, like me, kuna kipindi ambacho mzee wangu aliweza kupoteza kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
He resigned from where he was working, lakini nashukuru Mungu kwa sababu sikutembea nje. Bwana asifiwe.
Amen.
Niliendelea kumtukuza Mungu, na kwa sababu mimi nafanya biashara pia as my part time business. It was my part-time business. Niliweza kucommit God is in my business. I saw God fighting for me, God bringing more customers in my business because I was not mixing myself.
Amen.
I was just concentrated on serving God and being diligent in my business, and I was able to support my family, to support my husband.
Amen.
Na ukweli kweli niliona ukuu wa Mungu.
Amen.
Mungu akanionekania, Mungu akaweza kunipeleka mahali pazuri nikapata kazi, na pale ambapo Mungu alinipeleka kupata kazi nikaona kwamba Mungu kweli alikuwa na mipango mizuri, kwa sababu pahali ambapo tulienda Mungu aliweza kutulocate katika kanisa ambao bwanangu alikuwa appointed to be a pastor. Bwana asifiwe. Kwa sababu tulikuwa tumependa Mungu na nikasimama katika pengo katika jamii yangu, nikampenda mume wangu, nikapenda watoto wangu.
Amen.
I worked hard and I covered the nakedness of my husband. Bwana asifiwe. Na nikaona ukuu na sahi katika marriage yangu, I'm not regretting to be married to my husband, and I thank God because of his grace at work upon my marriage.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Wow. Hey, that is a powerful testimony. Kwa hivyo mtazamaji wangu, naamini ya kwamba labda ulifika mahali ulikuwa labda umevunjika moyo, usivunjike moyo kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Kama alimtendea dada yetu Millicent na bado ameshikilia Mungu na amebaki katika ndoa yake, usikate tamaa. Endelea kumkimbilia Mungu. Just trust in the Lord. You know, like I keep saying, those who trust in the Lord are always as Mount Zion. They shall never be shaken, they shall never be removed, they shall abide forevermore. Unajua kitu ambacho ni muhimu, napenda kukumbuka jinsi askofu wangu ambaye ni mentor wangu Bishop Oyedepo ametufunza Matthew 6:33. But seek ye first the kingdom of God and all his righteousness, and all these things shall be added unto us.
Amen.
By the way, mtazamaji wangu, ukimpenda Mungu na moyo wako wote, umweke mbele, uende uvue nafsi, Penda watoto wako, penda mume wako. Mambo mengine yote Mungu atakutendea. Kwa hivyo nakutabiria kama mtumishi wa Mungu ya kwamba yale ambayo unapitia inaweza kuwa zaidi hata ya yale ambayo mgeni wetu amewahi pitia, lakini hata wewe Mungu atakukumbuka na atakutendea mema.
Amen. Amen.
Ndoa yako itabadilika, utakuwa na amani, utaishi maisha mazuri katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Mungu hachagui.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana, tumeshukuru sana.
Amen.
Na kuna ile sehemu ambayo pia huwa inanifurahisha sana kukuhusu, ni hiyo mambo ya kujitolea kanisani na kumtumikia Bwana. Haswa, you have always dedicated your life in serving God through praise and worship. Can you tell us why you have chosen to give your life to Christ in serving Him, especially in praise and worship, so that our viewers may know that there is power in praising and worshiping the Most High God?
Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu, mimi napenda uimbaji. Bwana asifiwe. Na mimi ndani yangu huwa najihisi tu kila mara niendelee kumtumikia Mungu kwa kuimba.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Na huwa sichoki wakati wowote.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nampenda tu sana kumtukuza Mungu kwa sababu Mungu ni mkuu sana na sichoki. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika uimbaji kuna wakati ambapo mnaambiwa mnafaa kufunga, na nashukuru Mungu kwa sababu I don't struggle doing these things because it is in me. Bwana asifiwe.
Amen.
Singing is in my bloodstream. Bwana asifiwe. Na wanasema kwamba kila wakati tuimbie Mungu nyimbo mpya.
Amen.
Bwana asifiwe. Wakati ambapo namtumikia Mungu kwa kuimba, najihisi tu ni kama yani mbingu zangu zote
Amen. Hallelujah.
zimefunguliwa. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo namwimbia Mungu nasikia tu kama milango yote, dirisha zote zimefunguliwa katika maisha yangu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na siri yangu iko kwa kumwimbia Mungu, kwa sababu namtumikia Mungu kwa kuimba, naona Mungu akitenda makuu katika maisha yangu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo watu wanalia during these tough economic times, people are crying, me I'm not crying.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu naona ukuu wa Mungu katika biashara yangu, katika kazi yangu, naona ukuu wa Mungu, naona Mungu akinipigania.
Hallelujah.
The favor of God is upon my life. Bwana asifiwe. And hizi vitu vyote vinatokana na kumwimbia huyu Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. I'm not struggling anything because I'm serving God in praise and worship.
Amen.
Bwana asifiwe. I'm not serving God to be seen, but I'm serving God because I just feel there's something inside me telling me to praise and worship God.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu najua hata mbinguni hiyo ndio kazi ambayo tutakuwa tunafanya wakati ambapo Yesu atarudi kutuchukua twende mbinguni, tutakuwa tunamtumikia Mungu kwa kuimba na kumsifu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So ndani yangu nasikia na nabarikiwa tu na najihisi tu vyema wakati ambapo naendelea kumtumikia Mungu kwa kuimba na kumwabudu.
Hallelujah. Amen.
Bwana asifiwe, na sichoki na sitawahi choka katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Wow. Tunashukuru sana mgeni wetu kwa siku ya leo. Labda tunapofika tamati, ningependa tukujua labda kama umeanza kutoa nyimbo zako, kwa sababu mara ya mwisho tulipokuwa tunaongea ulinielezea kwamba uko na nyimbo nyingi umeandika. Sasa na sijui kama umeanza kuzitoa, labda ungetuelezea kidogo ili watazamaji wetu wapate kuelewa sehemu hiyo kukuhusu.
Okay, Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu God's time is the best time. Bwana asifiwe. Nimekuwa nikiandika nyimbo zangu na najua this is the year of my high flying.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Like in the book of Ecclesiastes 3:14, neno la Mungu linasema God makes his things at his own beautiful time. Bwana asifiwe. And I know this year is my beautiful time that God has appointed for me even to start producing my CDs.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. And I thank God because he has connected me to great people who have gone ahead of me and produced their own albums.
Amen.
Bwana asifiwe. Na najua kwamba sita regret, na pia mimi naingia katika hii huduma ya kumsifu Bwana na kuproduce my own albums in Jesus name.
Amen. Amen. Wow, asante sana. Ningependa tu kuchukua fursa hii na kusema asante mgeni wetu Dada Millicent Precious kwa kukuja na kuongea nasi katika show hii.
Amen.
Natumainia kwamba mtazamaji wangu umebarikiwa na Bwana na usikate tamaa. Unaweza kuwa uko na ndoto, labda unafikiria hiyo ndoto yako basi imefika mwisho. Hapana, usikate tamaa. Mungu aliyeweka hiyo talanta ndani yako ama aliyekupatia thawabu fulani ndani yako ni mwaminifu, na wakati wako wa kubarikiwa ni sasa. Atakuinua, atakupatia haja ya moyo wako, mradi tu wewe Jitolee umpende Mungu na umtumikie.
Amen.
Askofu wetu Bishop Wende anapenda kutufunza ya kwamba serving God is real business, ni biashara kamili. Endelea tu kumtumikia Bwana. Dada yetu Millicent ametuelezea kwamba yeye yuko katika praise and worship, lakini wewe unaweza jitolea hata kuosha choo kanisani, unaweza jitolea kupanga viti kanisani. Kuna njia mingi tu ambayo unaweza jitolea kumtumikia Mungu, kisha utaona Mungu anakupatia those additional blessings. Asanteni sana kwa siku ya leo. Wacha tu tufunge kwa maombi, kwa sababu yale ambayo tumejadiliana hapo, ushuhuda huu ni mkubwa sana, na najua kwamba tukimtumainia Bwana atakutendea pia wewe.
Amen.
El Shaddai, asante Mungu. Asante kwa ajili ya show hii yetu leo. Umetuletea mgeni, amezungumza, amenena na watu wako. Baba, wapatie kila mtazamaji wetu ambaye amesikia show hii baraka, mfalme wa ajabu, ili pia wao wabarikiwe na wafungulie milango.
Amen.
Mgeni wetu anaporejea Ikulu ambako ametoka Malindi, enda pamoja na yeye, be a blessing in our life, in our family, Lord, and in our businesses, Almighty God.
Amen. Amen.
We thank you, Lord, even for Fix Television. May your hand heavily rest in this studio, my God, as you keep changing people's life through this Conqueror Show, because it is your heavenly show, Lord.
Amen.
We thank you, we bless you in Jesus Christ's precious name. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Thank you.
Natumainia kwamba mtazamaji wangu utaendelea kubarikiwa siku zote mpaka tutakapokutana Jumapili ijayo. Bwana akubariki, Bwana akutendee mema, akuneemeshe neema zake za mbinguni, na wewe uwe ni ushuhuda tu ambao unatembea, hata hutahitaji kusema na kinywa chako, ila watu watakuona na wataona kwamba the Lord has appeared in the life of this person. Bwana akubariki.
Amen.
Endelea kuungana nasi katika show hii yetu maarufu ya The Conqueror Show ndani ya Fix Television, ikiongozwa na host wenyu maarufu Fanny.